Iqra FM.
Hizi yatupata katika maeneo gani? Tukafanya maandalizi mbalimbali, tukaweza kuhudhuria katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulipata hili si kana kwamba sisi ni wajanja sana au watu ambao tuna akili zilizokuwa ziada, bali kufanya haya ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tupate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa shukrani sana kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ama ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nipenda kuhusieni kama jinsi ambavyo mimi ni wajibu kuihusia nafsi yangu kuna jambo adhimu la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio yangu mimi na wewe hapa duniani, lakini pia katika maisha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu Waislamu, leo hii tuko katika Ijumaa ya kwanza tangu mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipoondoka, lakini lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuletea funga hii ya mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni sisi tuweze kuwa wacha Mungu. Haya yanathibitisha mwenyewe aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mmeamini, enyi ambao mna sifa ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao mna sifa ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi ambao mmeziamini nguzo sita za imani, mkaziamini nguzo mbili za ihsani, lakini mkatamka shahadatu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ninyi ambao mna sifa kama hizi, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa, mmewajibishiwa ninyi kufunga, lakini sio nyinyi wenyewe, kama kutiba alladhina min qablikum, kama jinsi ambavyo ni walivyofaradhishiwa na kuwajibishiwa waliokuwa kabla yenu. Lakini lengo na madhumuni la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na nini maana ya ucha Mungu? Wanawachuoni wakaarifisha taarifu ya takwa kwa taarifati mbalimbali, lakini mimi nimekhiari moja katika hizo nyingi ambazo wanachuoni waliziarifisha. Alisema aliyesema ucha Mungu maana yake ni kuonekana pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha, lakini na kutokuonekana mahala ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikukataza. Na kwa maana hii au kwa taarifu hii utakuja kuona ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wengi walikuwa ni wacha Mungu wa muda, kwa sababu walionekana mahala ambapo Mwenyezi Mungu kawaamrisha na wakakosekana mahala ambapo Mwenyezi Mungu kawakataza. Lakini swali la msingi, je, hali hii ambayo wanadamu walikuwa nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imeendelea kuwepo mpaka nje ya Ramadhani au Ramadhani imeondoka na ile hali? Sasa la kujiuliza, kama lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea mwezi wa Ramadhani na funga yake ni ili sisi tuweze kuwa wacha Mungu, maana ya kwamba mwanadamu ikitokea, Muislamu ikitokea akabahatika akafunga mwezi mzima wa Ramadhani, lengo lake lazima atakuja kuwa mcha Mungu. Lakini kwa masikitiko makubwa, baada ya Ramadhani watu huwa tunaelekea katika maasi ambayo Mwenyezi Mungu alitukataza. Swali la kujiuliza, hivi Mwenyezi Mungu aliposema lengo la Ramadhani sisi kuja kuwa wacha Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye kaogopa au nyoyo zetu bado hazijaingiwa na imani ya kufanya tuwe wacha Mungu? Tutakuja kugundua kwamba Mwenyezi Mungu hajasema uongo, lakini sisi wanadamu ndio ambao hatuna moyo na hali za kuweka ucha Mungu katika nafsi zetu. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya Ramadhani tuliishi katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unwani ya hotuba yetu itazungumzia kwa machache zaidi, ikituhusia kwamba yale mazuri na yale mema ambayo tulikuwa tunayafanya ndani ya Ramadhani Tuendelee kuishi nayo. Ndani ya Ramadhani tulionea huruma mayatima. Ndani ya Ramadhani tulipendana wenyewe. Ndani ya Ramadhani tuliheshimiana wenyewe. Ndani ya Ramadhani tulipeana sadakati kwa wingi. Lakini ndani ya Ramadhani watu tulikuwa sisi na ibada, ibada na sisi. Ndani ya Ramadhani misikiti ilikuwa ndiyo marafiki zetu. Ndani ya Ramadhani misikiti ilikuwa sehemu ya kupumzikia kwetu. Mema haya ambayo tulikuwa tunayafanya ndani ya Ramadhani, basi tusiyaache, tuendelee kuishi nayo mpaka mwisho wa uhai wetu, ili lengo la uchamungu lipatikane kwetu sisi. Ndani ya Ramadhani tuliwapenda mayatima. Ndani ya Ramadhani tuliwaonea huruma mayatima. Ndani ya Ramadhani tuliwathamini mayatima. Ndani ya Ramadhani tuliwalisha mayatima kwa wingi. Ndani ya Ramadhani tuliwavisha mayatima kwa sana. Lakini ndani ya Ramadhani tuliwajali mayatima na wajane. Kadhalika jambo hili la kuwapenda, la kuwahurumia, la kuwahudumia mayatima lisiende na mwezi wa Ramadhani, tuendelee nalo mpaka mwisho wa uhai wetu. Mwenyezi Mungu anasema, araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Araaita alladhi yukadhibu bidin, hivi unamjua yule ambaye anayekadhibisha dini? Unamjua yule ambaye anakwenda kinyume na dini? Unamjua yule ambaye anakwenda kinyume na maamrisho ya dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Usipate tabu, usiumize kichwa kumjua mtu huyo. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, mtu ambaye anayekadhibisha dini, mtu ambaye anakwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule ambaye anayekengeuka, ni yule ambaye anayemtesa na kumnyanyasa yatima. Ukimwona mtu anamnyanyasa yatima, ukimwona mtu anamnyanyapaa yatima, ukimwona mtu anamtesa yatima, elewa huyo ni mtu ambaye kashakengeuka mipaka na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie sana mayatima hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tupendane hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama jinsi ambavyo tuliwaonea huruma mayatima ndani ya Ramadhani, basi hali hii, tabia hii iendelee kuwepo mpaka nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo hii kwa masikitiko makubwa, kuna watu ambao tuliwachukua mayatima tukaishi nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukawalea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini cha ajabu, baada ya Ramadhani kuondoka, wale mayatima tunawatupa na kuwanyanyasa. Araita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Hivi unamjua yule ambaye anayekadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ni mtu ambaye ananyanyapaa na kumtesa yatima. Ndugu zangu, yatima sio ugonjwa. Hakuna mtu ambaye anayependa uyatima, lakini mpaka mtu anakuwa yatima, hiyo ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu ambaye anafurahia kuwa yatima. Hakuna mtu ambaye amethaminika na anayethamini uyatima wala kujali uyatima, isipokuwa ni kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifanye yatima kuwa ni gumzo, tusifanye yatima kuwa ni mateso kwa wenzetu. La hasha. Fa amma al-yatima fala taqhar, na ama yatima usimbeze, wala usimkaribie yatima, wala usimpokee yatima. Ishi naye kwa mapenzi yatima ndani ya Ramadhani, hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiwajali watu kwa nyakati, tusijali yatima kwa muda maalumu, kwa masiku kadhaa. Tunaendelea kuwajali yatima mpaka nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yawe ndio maisha yetu ya kuwajali mayatima hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisa kimoja kilitokea, mtu mmoja alioa mwanamke. Baada ya kuoa yule mwanamke akaishi naye, Mwenyezi Mungu akajalia kuna mtoto mmoja, lakini baada ya muda yule Siwezi nikaishi bila kuoa, siwezi nikaishi bila kuwa na mke, inatakikana niwe na mke. Lakini akajiuliza, nitakapooa huyu mwanangu ambaye niliyempata na mke wangu wa kwanza atapata malezi yaliyokuwa sahihi? Yule jamaa akaweka masharti ili yeye aoe, rikana mwanamke atakayemuoa akubali kumlea yule mwanaye kama mtoto wake. Katika kutaka zake akampata mwanamke mmoja akamuoa, lakini kabla kumwoa akamwambia, mimi nilikuwa tayari nishaoa na nikabahatika kupata mtoto mmoja ninaishi naye, huyo ndio kipenzi changu, huyo ndio mtu ambaye ninamthamini kuliko watu wengine duniani, na kuomba ili nikupende, ili nikuthamini, mthamini huyu mwanangu ambaye aliitwa na mama yake. Yule mwanamke akakubali, akasema nitamlea na nitampenda. Baada ya ndoa wameishi naye yule mwanamke. Mwanzo alikuwa anampenda yule mtoto, alikuwa anamlea yule mtoto kwa mapenzi na huruma, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akajalia kupata mtoto wake wa kizazi chake. Baada ya kupata mtoto, yale mapenzi yote ya yule mtoto wa yatima yakahamia kwa mwanaye wa kuzaa. Akaanza kumtesa, akaanza kuwa anamnyima chakula yule mtoto wa yatima, anamfanyia kazi nzito, usiku anamlaza nje. Siku moja yule jamaa amelala, akaota ndoto. Yule mke wake wa kwanza anamjia katika ndoto, anamwambia mume wake, ewe mume wangu, nakuomba unilindie mwanangu, unitunzie mwanangu kama jinsi ambavyo ulikuwa unanilinda pindi ambapo mimi niko hai, mlee mwanangu vizuri. Siku ya pili tena ndoto ikamjia tena, yule mama akaja na kisu katika ndoto, akamwambia mume wangu, mwanangu anateseka, mwanangu anateswa, basi nijibu katika mawili, chagua moja, niondoke naye au mwanangu utamlea. Huyu jamaa akashuhudia katika usingizi, akasema hii ndoto mara ya pili nijia, ngoja niifuatilie. Akaenda kumuuliza mke wake wa pili, akamwambia mke wangu, mimi nimeona ndoto. Mke wangu wa kwanza alinijia katika ndoto, lakini ananiambia mwanangu anateseka, mwanangu hathaminiki, mwanangu ananyanyapaliwa, mwanangu anateswa, kazi zote za kwake, chakula hapewi. Yule akamwambia, akatuliza, akamwambia itakuwa ni wasiwasi na uchovu wa kazi, hebu pumzika. Wakati kapumzika, ile ndoto akamjia tena yule baba, hali ile ile, mke wake wa kwanza anamuhimiza kumlinda mwanaye na kumtunza mwanaye. Huyu jamaa jambo hili akasema, inatakikana sasa nilifanyie uchunguzi wa kina. Siku moja akamwaga mke wake, bwana, kwa safari na kwenda safari kikazi, taka kama wiki mbili au wiki tatu. Mke akasema sawa, akamwandaa akamwandalia, akaja jamaa akatoka. Yule mwanamke akasema hii ndio fursa ya kumtesa mtoto mpaka akome. Ikafikia hatua yule mtoto hadi mpaka mtoto yule mama ashibe vizuri, ndio anakula yule mtoto, na hata anachokipewa anapewa makopo na mabaki ambayo yule mtoto kayabakiza ndiyo anayokula. Ikafikia hatua yule mama akamlaza nje yule mtoto, mvua ikanyesha kubwa, yule mtoto akalowana. Lakini baada ya pale mtoto akamgongea yule mlango mama yake. Cha ajabu mama akamwambia usinisumbue, nimetaka kupumzika. Yule mtoto akalia, mama, mvua inanyeshea na lowana. Lakini yule mama akasema usinisumbue, mimi nataka kupumzika. Yule mtoto akaenda pole, mvua ikanyeshea mpaka ikaisha. Lakini jamaa yuko kule pembeni, alipoondoka ile ndoto ikamjia katika kichwa, akamwona yule mtoto anateseka, yuko nje ananyesha na mvua, mvua kubwa inampiga yule mtoto, hali ya kuwa mama yake yuko ndani amelala yeye na mwanaye. Yule jamaa alipata ile ndoto, baadaye ikaja ndoto nyingine ya yule mama mke wake wa kwanza, Akamwambia, mume wangu, mwanangu namchukua, naenda kuishi naye, sababu tayari kakosa thamani ya malezi ya mama yake, tayari kakosa kuthaminiwa na mama yake mlezi, mzazi mlezi, kwa namchukua na kwenda kuishi naye. Jamaa anakurupuka usingizini, ikabidi arudi haraka nyumbani kwake, lakini kutokana na baridi kali aliyopiga yule mtoto ilipelekea yule mtoto akakata roho, akafariki. Jamaa anafika mlangoni, anagonga mlango, anasema naye tayari kashakauka, kashafariki. Jamaa akalia sana, lakini wakati analia ikapita malepe la usingizi, akasinzia. Yule mama akamjia ndotoni kwake, yule mtoto wa kwanza, akamwambia, mume wangu nilikwambia nilindie mwanangu, mume wangu nilikwambia nilindie mtoto wangu, lakini hukulifanya hilo. Nilikwambia umlee vizuri, lakini hukulifanya hilo. Nimeamua kumchukua mwanangu nikaishi naye. Yule jamaa anakurupuka na baki ni machozi. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba inatakikana wanadamu tuwalee mayatima kwa mapenzi na huruma. Hakuna mtu ambaye anayependa kuwa yatima, hakuna mtu ambaye anafurahi kuwa yatima, isipokuwa jambo hili ni mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo huliambia kuwa na likawa. Tuangalie mayatima na Ramadhani hata nje ya Ramadhani, tusiwatese, tuwapende, lakini ikiwezekana tukae nao majumbani kwetu. Mtume anasema khairu buyutikum, bora nyumba zenu, baitun, ni nyumba ambayo fihi yatimu mukrimu, ndani kuna yatima ambaye anayekirimiwa, ndani kuna yatima ambaye anayependwa, anayethaminiwa, ndani ya nyumba ambazo zinazopendwa na wanadamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ahabba buyuta indakum ila Allah wa baitun fihi yatimu mukrimu, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda, nyumba ambayo yatima anakirimiwa ndanimo, ni nyumba ambayo yatima anathaminiwa, nyumba ambayo yatima anapendwa, nyumba ambayo yatima anakula kile ambacho wanachokula wenzake. Lakini kwa masikitiko makubwa, Waislamu tunathamini mayatima kwa wakati, tunathamini mayatima kwa malezi ya Ramadhani, lakini nje ya Ramadhani hatuna mpango na kuwathamini mayatima. Tunaona kama si watoto wenye thamani ya kuishi na watu, tunawanyanyapaa. Inafikia hatua baadhi ya Waislamu wanakula mali za yatima kwa kujua kwamba huyu ni yatima, hawezi akanishtaki, kwa kuelewa kwamba huyu ni yatima, hana pa kunipeleka, anakula mali ya yatima pasina kujua kwamba yeye ni madhara anayotumia. Araita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yad'u al-yatim, hivi unamjua mtu ambaye anayekadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ni mtu ambaye ananyanyapaa na kumtesa yatima. Ndugu zangu Waislamu, yatima ni mwanadamu kama sisi. Yatima anatakiwa athaminiwe, yatima apendwe, yatima afurahishwe kama wenzao wanaofurahishwa. Ndugu zangu Waislamu, yale mazuri tunayoishi nayo katika Ramadhani tuendelee kuishi nayo hata nje ya Ramadhani. Katika hayo ni kuwajali na kuwathamini watu ambao ni mayatima. Tusiwanyanyapae wala tusiwatese, tuwape haki zao kama jinsi ambavyo tunavyowapa haki watoto tunaowazaa sisi. Tuwathamini, tuwajali, tuwapende, tuwape upendo wa jinsi kama na wao bado na wazazi waliokuwa wako hai. Tuwajali mayatima, tuwathamini mayatima. Hakika yatima jambo ambalo linatokea kila mtu pasina kujali umri wake. Yatima ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamthamini ndani ya Qur'ani, kamuinua, kamjali, kamthamini yatima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi na wewe tunanyanyapaa na kuwatesa mayatima? Tunakula mali zao mayatima, tunawagombeza mayatima, hatuwathamini mayatima.
hawapi nafasi mayatima kama watoto wengine. Tuwapende mayatima, tuwajali mayatima na tuwathamini mayatima, tusiwagombeze ikafikia hatua wakajiona wao sio watu katika ulimwengu huu wa dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, hivi unapenda moyo wako ulainike? Hivi unapenda moyo wako ulaini? Ukitaka moyo wako ulainike, mshike yatima kichwani alafu mpanguse. Lakini wakati unampangusa, ifikirie ile hali ya yatima, itasawuri katika ile hali ya yatima, kwamba leo hii mimi bado niko na mke wangu, watoto wangu wanaelewa katika mazazi na malezi ya baba na mama, lakini kwa siku mimi nitaondoka, watoto wangu nitawaacha mayatima. Tuwajali mayatima, tuwathamini mayatima. Yatima ana nafasi kama watoto wengine. Tuwajali, tuwathamini, tuwape haki zao na mali zao tusitumie ovyo, tuwahifadhie mali zao. Ndugu zangu Waislamu, araita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim, hivi unamjua yule ambaye anayekadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ni mtu ambaye anaendelea na kumtesa yatima. Tuwapende mayatima, tuwathamini mayatima, tuwajali mayatima, tuwape upendo mayatima, tuishi na yale mazuri ambayo tulikuwa tukiishi nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad intaha wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yule ambaye aliyekuwa anafanya mazuri kwa ajili ya Ramadhani, fa inna Ramadhana qad intaha, Ramadhani imekwisha, Ramadhani imeondoka. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye alikuwa anafanya mazuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allah hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai na wala hana sifa ya kufa. Tuyafanye mazuri tuliokuwa tukifanya nayo ndani ya Ramadhani, lakini tuyafanye hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya Ramadhani watu tuliacha kulewa, Ramadhani tuliacha kusengenya, Ramadhani tuliacha kuteta, Ramadhani tulipendana. Kadhalika nje ya Ramadhani tusilewe. Lakini cha ajabu, Waislamu tayari tumeshaanza kufanya mambo ambayo hatakikani katika sheria ya dini. Jana wakati natoka katika Baraza la Eid, nilipita mahala nikamwona muumini wa Kiislamu ambaye ndani ya Ramadhani alikuwa ni swala tano, ndani ya Ramadhani alikuwa ni yeye na msikiti, msikiti na yeye. Lakini jana, siku ya jana, Idi ya pili, nimekuta katika msingi anayekutaka tayari kashalewa. Maana huyo alikuwa hamuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa anaiogopa Ramadhani. Man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad intaha, yule ambaye alikuwa anamuogopa Allah ndani ya Ramadhani, aliyekuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani kwa ajili ya Ramadhani, fa inna Ramadhana qad intaha, Ramadhani imekwisha. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, na yule ambaye alikuwa anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani, lakini elewa ya kwamba hata nje ya Ramadhani Mwenyezi Mungu hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai na wala hana sifa ya kufa. Tuishi na mazuri ambayo tuliokuwa tukiishi nayo ndani ya Ramadhani, tuendelee kuishi nayo hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hayo ikramu yatim, ni kuwakirimu mayatima na kuwapenda mayatima. Tuwathamini mayatima, tuwajali mayatima na tuwape nafasi mayatima. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana.
Iqra FM.